Sana hii.
Ah, lo. Unajua sasa hivi bana, unajua kuna vitu bana vinachekesha bali. Sasa hivi kila unapokuja uwanja wa Taifa unakutana na mabango to Rest in peace, rest in peace. Sasa unashangaa. Hiyo rest in peace kaandikiwa nani?
Rest in peace.
Rest in peace. Unajua rest in peace naonaga kuna mtu anaweka pale rest in peace.
Hiyo rest in peace nini hiyo?
Rest in peace nasikia ni kifo. Sasa nikikutaga yale mabango rest in peace sasa najiuliza na kufa nani? Sasa mwisho wa siku baada ya dakika 90 kuisha nakuta la kumbe huyo alokufa ndo maana ile bango liliandikwa pale kwamba rest in peace. Kwa hiyo sasa hivi kumbe sasa hivi kukutana na bango ukutani au hata kwenye mtandao rest in peace, unajua kabisa kumbe Yanga anaenda kumuua mtu. Maana sasa hivi watu wanaomba poa sasa hivi wanakwambia yaani sasa hivi kuna vilabu sasa hivi ukiviuliza sasa hivi, yaani ukiwauliza hivi kukutana na Yanga na kukutana na shetani bora, nakwambia bora tukutane na shetani.
Haiwezekani bwana.
Sasa tunaona mwenyewe sasa hivi kila anayekutana sasa hivi makofi mangumi kule.
Mzee Utopolo, subiri kwanza. Ina maana kwamba ndugu yangu goli wa nani, ushindi wa magoli matatu leo ndio mambo yamekuwa kama hivyo.
Kwa sababu unavyosema kwamba ushindi wa magoli matatu, lakini unaangalia kwamba kuna mwenzangu alikwenda katika ule uwanja kakukuluka kala kidude kashindwa kuchomoa mpaka dakika 90 pie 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 kalala kule.
Anasema eti nyewe uwanja wa nyumbani huu.
Uwanja wa nyumbani, kwani alipoenda kugongewa mimi nimeenda nimechukua pointi 3 pale pale.
Kule ugenini kule.
Kwani mimi sijaenda kuchukua point 3? Na wakati mimi mzunguko wa kwanza naanza pia nilienda kucheza na huyu Kagera na nimeweza kumkanda goli moja pale pale nyumbani kwake. Kwa hiyo sasa hivi wanayesingizia kwamba uwanja mbovu, sasa hivi wao wana timu mbovu, viwanja viko vizuri tu ndugu yangu.
Kwa hiyo mzee wa Utopolo, hebu kwanza tuzungumzie performance leo ya timu yako kwanza. Wewe kama shabiki, zungumzia mpira sasa huo.
Kwanza ukiangalia kwanza performance ya Yanga mpaka sasa hivi na ukilinganisha hizi timu zingine, yani wanaonekana kabisa safari hii kuanzia benchi la ufundi, viongozi pamoja na wachezaji kwamba sasa hivi wako vizuri, na ndio maana ukiangalia sasa hivi hata ukiangalia hata kwenye msimamo na ukiangalia kwenye vilabu vingine, ukiangalia kwanza kwenye msimamo, timu ambayo inaongoza kwenye ligi kuu mpaka sasa hivi ni Yanga, timu ambayo haijacheza faulo nyingi ni Yanga, timu ambayo ina magoli mengi ni Yanga, timu ambayo ina mchezaji mwenye magoli mingi ni Yanga, timu ambayo inaongoza na mchezaji kapata ng'ombe ni Yanga.
Subiri kwanza, subiri.
Hey.
Timu ambaye na mchezaji mwenye magoli mengi ni Namungo, Reliant Lusajo.
Sasa hivi mpaka sasa hivi Fiston Mayele magoli 9.
9, Lusajo 10.
Hey, nani Lusajo kafunga lini?
Lusajo 10 bwana.
Kwa bado kigoli kimoja. Sasa mgoli utoke wapi?
Sio kigoli, mgoli huo.
Kigoli chenyewe unakuta cha kupepea. Kwa sasa na bahati ligi hii tunaenda kucheza na timu ambayo nahisi kwamba akifunga timu ile ya Geita Gold sinahesabika kwenye magoli hata huko kwenye mechi za Azam Federation.
Sasa ile FA na nini tofauti na ligi kuu?
Kwa tukitoka Geita Gold tunakuja kucheza hapa Taifa, tuna mechi kama 9 mfululizo. Kwa kama tuna mechi 9 mfululizo, piga mahesabu. Sasa hivi Fiston Mayele akiingia uwanjani lazima atafune maini. Kwa sasa hivi akiingia uwanjani anapiga goli mbili na kwa 11. Yule na Mungu anakuwa tayari kashabaki nyuma kama mkiwa ng'ombe. Kwa mimi nimekwambia ligi kuu ya kwetu sisi, mpira, mfungaji bora, kiatu Fiston Mayele lazima achukue. Simuoni mimi. Kama unabisha ndugu yangu, ligi kuu si bado inaendelea. Utashuhudia mwenyewe kwenye mechi 9 ambazo tunakuja kucheza uwanja wa Taifa. Fiston Mayele katika mechi 4 lazima ingize goli 8.
Mzee wa Utopolo, mimi nataka unipe nyota yako ya mchezo wa leo kwa sababu watu wanazungumza vitu vingi sana. Wengine wanataja kwao na wengine wanataja kwao. Mimi nataka unitajie wewe.
Kwanza mimi katika unavyoangalia klabu huaga simchagui mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu mimi naangalia wachezaji wote, kwa sababu Fiston Mayele asingeweza kushinda bila kushirikiana na wenzio, na Saido asiweza kushinda bila kushirikiana na wachezaji wenzie. Kwa haiki tuseme kwamba hiki kikosi kiko bora, yani kwa zao wachezaji mpaka viongozi pamoja na kocha wako vizuri.
Wanatoaga lakini nyota ya mchezo? Yaani waga anatokaga mchezaji mmoja tu juu.
Kwa siku moja au basi kwa siku kwa sababu kwa siku ya leo, kwa sababu mwenye migoli mingi ni Fiston Mayele, kama unavyoona kila siku lazima ateteme.
Leo mimi nataka leo sasa. Leo.
Kwa Fiston Mayele big the match. Kwako ukienda kule Morogoro walikuwa wawili, mtu kapasuka naenda kaenda kawapasua.
Subiri kwanza, subiri. Subiri kwanza mzee Utopolo. Mzee wa Utopolo bwana, hebu subiri kwanza, meza mate kidogo. Kasema big nini?
Big the match.
Big, tulia kwanza. Big the match. Nani?
Fiston Kalala Mayele.
Fiston
Kalala Mayele. Mzee wa kuwajaza hapo anatetema. Maana sasa hivi yule bwana sasa hivi ukikupiga kitetemo ukimkatalia usitetema, anakuambia anakuja na kudonyoa, na akija kudonyoa na kuuliza niendelee kudonyoa, anakuambia jumlisha na kutetema moja kwa moja. Kwa sasa hivi Watu kwenye vilabu hivi vya Tanzania bara hatukiwauliza wenyewe hivi kukutana na shetani na kukutana na Fiston Mayele, anakuambia ni heri nikutane na shetani. Fiston Mayele ni balaa.
Tetema kidogo basi.
Mimi hata ndugu yangu mimi Allah, yani watu wanadonyoa ten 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 ten.
Tetema kidogo.
Ng'ombe kabeba la Kimasai dume. Si unaona wale wenzetu kaangia ligi imeanza hawajapata kifaranga cha kuku, lakini huku kwa tunaona Fiston kapewa ling'ombe hilo la Kimasai hili. Kwa unaona jinsi gani sisi tuko vizuri. Kwa hiyo mwenzetu singeenda kuzurulia wapi huko. Kwa anacheza saa 4 na migoli 4. Kwa sisi tupo kwa tumechukua point 3 kwenye pale juu kwenye msimamo. Tunaendelea kushikilia usukani na sidhani kama anaweza kunitoa pale juu mimi.
Wanasema mmetangulia tu bwana, na wakirudi watakaa pale pale.
Sasa mpaka sasa hivi nina pointi 11. Huyo Simbilisa ana pointi zake za kupepea. Alafu uje unaambia mimi nitoe pale juu. Na mimi nimekwambia Simbilisi kuanzia ligi hii imeanza ataendelea kuwa nafasi ya pili, ya tatu. Na akija kunitoa pale na ama Tanzania Simba mpaka ligi hii inaisha.
Bwana weka akiba maneno hiyo.
Nasema hivi, Simba akinitoa pale juu pale, mimi nahama naenda Kailinga kulima. Simba tangia ligi imeanza mpaka inakwenda kuisha, nafasi ya kwanza ataisikia tu. Hana wachezaji wa kupambania wa kuweza kukaa pale juu, kwa sababu kama unavyoona akicheza kwenye kiwanja mwisho siku anakandwa hapo, anakuja kusingizia kiwanja kibovu, lakini nikiingia blaza wake na mkunyuga mtu pale pale aliposema yeye kiwanja kibovu. Sasa nani hapo? Sasa tunajumlisha nani mbovu, Simba au kiwanja? Kwa hiyo Simba ndo mbovu
Tuzungumzie katika michezo ambayo inafuata, mzee wa Utopolo. Nikiwa ni Yanga Sports Club bado mnaendelea kuchana nyavu. Unahisi huko mambo yatakuwa vipi?
kwenye mechi za nini?
Mechi zinazofuata.
Sasa hivi nikitoka hapo kwanza naenda kumvaa Geita Gold kwenye mechi za Azam Federation, naingia kumsaka sasa huyo anayekwenda kucheza na Pamba kuingia nusu finali kwenda kucheza finali. Kwa mimi najua kabisa Geita Gold sijui Gold zile zitakuwa za minyororo minyororo na kwenda kuikatakata pale pale Mwanza, alafu na yeye namuomba anaenda kucheza na Pamba, Pamba hizo sijui zitakuwa za Manzese au Karume, sinamuombea anaenda akavaa hizo Pamba, alafu tukutane kwenye nusu finali, alafu nitamwambia kabisa achague kiwanja yeye mwenyewe kwamba mbinguni, peponi, chini, yeye mwenyewe ni jinsi gani atakavyoenda kumgaragaza, na nitamuuliza ile sala ameipataje na ile kombe aloweza kushinda kule mwaka jana kule Kigoma tukiwa pungufu, alipataje pataje ile kombe lile?
Mzee wa Utopolo nenda kapumzike bwana.
Eh bwana, hakuna noma.
Uko vizuri.
Yanga mbele, Yanga mbele, daima nyuma. Hey. Yeah.
Tunaomba
Daima mbele nyuma mwiko.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.